Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Mwanamitindo maarufu wa mavazi Bongo Tanzania, Martin Kadinda, ambaye awali alikuwa meneja wa star mkubwa wa Bongo Movie Wema Sepetu, na pia miaka kadhaa iliyopita alishawahi kuhusishwa na kuwa na mahusiano na Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Amepata kigugumizi kikubwa cha kuelezea kuhusu mrembo huyo Wema Sepetu kurejesha penzi lake na star wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond, ambao kapo yao ilitrendi sana kipindi hicho hapa Bongo. Akizungumza na chombo kimoja cha habari, Kadinda alipata kigugumizi hicho baada ya kuulizwa endapo mastaa hao watarudisha mapenzi ataichukuliaje swala hilo, ambapo alishindwa kufafanua. Badala yake aliishia kuguna na kuomba kama kuna swali lingine aulizwe. Na nukuu alichokisema Martin Kadinda: "Jamani, mimi siwezi kuzungumza chochote kuhusu hilo na hata sijui nianzie wapi kuzungumza, lakini kama kuna ishu nyingine yoyote nitazungumza kwa mapana yote, lakini si hilo hata kidogo kwa kweli." Wema anatajwa tajwa kurudisha majeshi kwa Diamond baada ya hivi karibuni wawili hao kuonekana pamoja kwenye hafla ya kumtambulisha msanii Maromboso katika lebo yao ya WCB Wasafi, na pia kukiwa na story kuhusu mzazi mwenzie Zari Hassani Zari the Boss Lady kutangaza kumwacha Diamond. Una maoni gani kuhusiana na mwanamitindo Martin Kadinda kushikwa na kigugumizi wakati akihojiwa? Tupia komenti yako, usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Mtweve Media ili kupata mambo mengi zaidi. Naitwa Daniel Otumari aka Nida D Brave. Usisahau kunifollow Instagram, Twitter pamoja na Facebook, natumia Nida Daniel. Enjoy.